Nenda miaka rudi katika Serie A, lakini sasa mambo yamebadilika kuanzia msimu uliopita, sivyo? Wewe unamwona nani anakuja kwa kasi, ananyemelea kwa windo lake hatari? Maanake namwona Napoli, Inter Milan, AC Milan.
Unajua kwa sasa AC Milan ni kama ni kikosi ambacho tunaweza sema kinaweza chukua ubingwa kwa sababu ukiangalia hata kama wanashindwa wanakuja wanarekebisha mechi inayofuatia. Kwa hivyo wako na kikosi ambacho tunaweza sema ni hatari kwenye ligi hiyo, kwa sababu Inter Milan walipoondoka kisiki wao nini Lukaku wakaanza kuyumbayumba pia. Naam.
Ndio Lautaro Martinez naona mechi anafunga, zingine anapotea.
Naam.
Rafiki yangu unaona Napoli wanakuja kiujanja ujanja?
Napoli wanakuja kiujanja kiujanja kusema kweli, na ukiangalia shida ni moja kwamba wanategemea mashine la Kiafrika yule mwite Victor Osimhen. Tuzungumze kitu kimoja kwamba pia timu ya taifa ya Nigeria ilimkosa sana wakati wa AFCON.
Bwana we.
Ni mchezaji ambaye wanasema kwamba akihitaji Napoli wakihitaji bao basi wanampigia tu simu anakuwepo kule. Niseme kitu kimoja kwamba itakuwa ni ushindani wa Napoli, Inter Milan na AC Milan. Haswa nasisitiza hapo kwa AC Milan na Inter Milan.
Na kitu kinachonishtua ni kwamba hawafanyi vizuri, wamepotea kabisa katika ramani ya klabu bingwa barani Ulaya. Juventus leo, utazungumzia hiyo mechi hiyo baadaye, lakini kwa nini unaona?
Tunaweza sema wakati wa kuqualify msimu uliopita wako kwenye nafasi bora ya kufuzu kwenye kombe la bara ya Uingereza Champions League. Kwa hivyo naam, ilikuwa ngumu sana kwa Juventus kuqualify.
Champions bara Ulaya.
Kwa hivyo alafu pia kuondoka kwake Ronaldo na Morata pamoja na Vlahovic imekuwa ni bado tunaweza sema hawaambatani vizuri. Kwa hivyo wakiweza pata mfumo ambao wataambatana vizuri, maybe wanaweza qualify msimu ujao.
Haya, sawa sawa. Nataka pia tuangalie upande wa pili, shabiki unasemaje? Bila wewe hatuoni raha hapa ndani ya studio. Tumekuuliza swali la leo usiku, bingwa mtetezi Chelsea anakuwa darajani kule Stamford Bridge dhidi ya Lille kutoka kule Ufaransa, timu ambayo pia imekuwa ikiduaza watu haswa katika mashindano ya makundi kwenye klabu bingwa barani Ulaya. Je, itakuwa aibu? Ni mkondo wa kwanza, hauna home and away, lakini vile vile ukipigwa